Na Gor Mahia itakuwa haswa baada ya uwiano kati ya shirikisho la soka nchini FKF na kampuni ile inayosimamia ligi hapa nchini KPL. Kulikuwa na hali ya sintofahamu kukiwa na vuta nikuvute, huku KPL akidai kwamba hajawasiliana vyema na shirikisho, lakini sasa wamekubaliana, wameafikiana na debi la mashemeji litaahirishwa kunradhi, kupatia timu ya taifa Harambee Stars nafasi ya kucheza mchuano wa kirafiki dhidi ya Swaziland. Hivyo basi debi lile la mashemeji kati ya AFC Leopards na Gor Mahia ambalo lilikuwa lichezwe siku ya Jumamosi katika uga wa Bukhungu limeahirishwa na badala yake macho yote yatakuwa kwa timu ya taifa Harambee Stars katika mchuano wa kirafiki ambao utasakatwa katika uga wa Kenyatta katika kaunti ya Machakos.
And we have requested the KPL that we must postpone the matches to allow the coach to see the team, because we are asking the coach to beat Ghana. How does he beat Ghana if the best players are not available for him to train with this week and next week? We have 5 players from FC Leopards. We have 7 players from Gor Mahia. Those 2 teams, therefore, cannot play. Therefore, we have moved to postpone the matches involving FC Leopards and Gor Mahia. There will be no derby on Saturday. I have heard some people are saying otherwise, so I have stated it. There will be no derby. Why? Because if we do not give the coach the players now, the next window is Ghana. So we bring a new coach and we take him to play Ghana without seeing a team, without preparing a team. What for? He says, he told me last night, cancel.
Na tusalie tu katika soka, na baada ya kuandikisha ushindi mara tatu kutoka sare mara mbili na kupoteza mchuano mmoja tu mwezi wa Aprili, mkufunzi wa timu ya Zoo Kericho Sammy Okoth ndiye mshindi wa tuzo ya SJAK ya kocha bora wa mwezi huu wa kunradhi wa Aprili. Zoo iliandikisha ushindi dhidi ya timu ya Tusker, Kakamega Homeboyz na Posta Rangers ikatoka sare na Ingwe na Bandari huku ikipoteza mchuano dhidi ya Wazito FC. Matokeo hayo yalisaidia timu hiyo ya Zoo kuzoa jumla alama 11 na hivyo kuifanya kuwa timu yenye matokeo bora mwezi huo wa Aprili. Kocha Okoth alichaguliwa na shirikisho la wanahabari, chama kile cha wanahabari wa mchezo nchini SJAK.
This award comes with a cash prize of 75,000 shillings, which is accompanied by a personalized trophy which he is holding. Raise the performance of your boys, Zoo FC, as they target the top position in the league. Congratulations.
My first reward. I've never been rewarded as a coach in anything else apart from this. So it really motivates me and makes me feel that I can do much better things than what I've done today. We were actually struggling to get at the bottom, to get out of the bottom of the league. So on the process, we didn't know Fidelity Insurance was somewhere keenly noting our effort. So it was actually a collective responsibility between the technical bench and the players. That is what has made us actually to get out of the bottom of the league.
Naam, mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii kunradhi na kuuliza swala ambalo linafungamana na timu ya Arsenal ambayo ni masaa tu yamesalia pengine kabla ya kumzindua kocha wao mpya ambaye ni Unai, manake wamekuwa wakimvizia vizia sana aliyekuwa kocha wa Paris Saint-Germain Unai Emery, na nakuuliza basi katika mitandao ya kijamii, je, wewe kama shabiki wa Arsenal, wewe kama shabiki wa ligi ya Uingereza, ungependa wamteue huyo kocha ambaye tayari wanamvizia Kocha Unai Emery ama aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Arsenal Mikel Arteta. Sema tuma jumbe zenu, nitapitia baadhi ya jumbe hizi katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Pia kukumbusha tu kwamba leo tunaangazia mchezo ule wa unyanyuaji mizani nchini. Mchezo huo ukoje? Maana kuna kipusa yule ambaye ananyanyua uzani zaidi ya kilo 50 bwana, uzani ambao hata najua Ahmed Abula huenda ukamshangaza, lakini anauwa hivyo. Basi tutazungumza naye atueleze, je, mchezo mbona akajitosa katika mchezo huo ambao kwa mara nyingi huwa ni mchezo ambao unatiliwa sana pondo na wanaume. Na kuacha na kauli ya siku, nitachukua taarifa zingine, lakini pia hii leo ni weight lifting. Usicheze mbali.